Kwa wale waliolelewa wakajua thamani ya wazee. Sasa siku hiyo ya kukimbiana, mtoto anaweza kamkimbia huyu akaelekea huku, kakutana na mwingine, anakutana na babake uso kwa uso, hawezi kumkimbia tena, maana keshamuona. Fasta mtoto ataanza yeye kulalamika, ataklemu ambie, ya abatahu, e baba yangu kipenzi, inni kuntu laka barran. Unakumbuka mzee, mimi kwako nilikuwa mtoto mwema sana, hata kama lilikuwa korofi tukutu kule, lazima liseme lugha nzuri, anabembeleza, anahitaji jambo. Ya abatahu, e baba yangu mpenzi, inni kuntu laka barran, mimi nilikuwa kwako mtoto mwema sana duniani. Wa kuntu laka muhsinan, na nimekutendea ihsani, mimi nilikuwa ni mtoto mwenye ihsani kwako mzee wangu. Wa kuntu laka mutia, na nilikuwa mtiifu, unaloniagiza baba nafanya, si unakumbuka? Analainisha, anatengeneza mazingira, anataka kutengeneza mchongo. Akishataja mazuri ya kumlainisha baba, atamwambia amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, hivi mzee, unaweza ukawa na jema moja ukanipamie likahesabiwa kwenye mizigo yangu leo? Nahisi kama nimepungukiwa, mzani naona kama hauko vizuri. Baba naye atamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, e kitoto changu, laitani astati'u dhalik, ya laiti na mimi ningeliweza kupata msaada kama huo. Umeniwahi tu, lakini kama ungechelewa kusema ningekuambia mimi nina shida hiyo. Innani ashku mimma minhu tashku, na mimi nina shida hiyo unayolalamikia wewe, kwa hiyo siwezi kukusaidia. Na wote waliotajwa hapa hali itakuwa hivyo hivyo. Aya hizi za Suratu Abasa zinasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Siku ya Kiyama ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, atamkimbia mkewe, atawakimbia na wanawe wote kwa ujumla wao, hatakiaonane na yoyote. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu kati yao siku hiyo atakuwa na jambo linamshughulisha, linamtosha yeye mwenyewe. Lakini kwenye Suratul Maarij kuna aya Allah amesema hapa, si wanakimbiana. Kwenye Suratul Maarij anasema yawaddu lmujrimu, atatamani mtu aliyeishi duniani kwa kutenda makosa, kaenda akhera makosa yamekuwa mengi kuliko mema. Mtu mwenye makosa atakapoona hali yake, atakapoona mazingira ya kesi yake ni magumu, yawaddu lmujrimu, atatamani mtu aliyetenda makosa, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, lau ikiwezekana atoe fidia, ajikomboe na yaliyomkabili siku hiyo kwa kuwatoa wanawe. Bibanihi, watoto kule wametajwa mwanzo. Mambo yakeshamuia magumu, katumia dakika zake duniani, katumia dakika zake duniani kimakosa, hakuzitumia vizuri, mpaka mauti yamemkuta akiwa hana matayarisho na akhera yake. Anakaa barzakhi mpaka siku ya kuondoka hapo barzakhi, yakifufuliwa anaona hisabu yake ni ngumu. Sasa tena ni fikra tu zinakuja kichwani ambazo hazina tija, haziwezi kuleta kheri yoyote. Atatamani hawa wanangu, kwa sababu wangu mwenyewe nimpe Mungu hawa, Afanye anavyotaka. Hawa wanangu nimezaa, nimegharimia, nimelea, nimefanyaje, wanangu. Atatamani, si jambo linalowezekana, halimkiniki, lakini mtu atatamani lau yaftadi, lau ajikomboe min adhabi yaumiidhin, kutokana na adhabu itakayomkabili siku hiyo, bibanihi, kwa kuwatoa wanawe. Hawatoi kikoa, amwambie Allah, hawa wanangu mwenyewe, adhibu hawa, mie uniachie nisalimike. Wa sahibatihi wa akhihi, na atatamani amtoe mkewe, huyu nimemuoa, nimeishi naye kala maisha yangu yote, nimemugharimia kweli kweli, huyu mke wangu, chukua huyu wadhibu, mie nisalimike. Hawa ndugu zangu, mimi ndo kaka mkubwa, lakini mimi nilikuwa ni kaka baba, mambo yao yote hawa nilikuwa mimi ndo nasimamia. Atatamani na watoto au ndugu zake awatoe. Waman fil ardi jamia, kama hao hawatoshi, atatamani na watu wote walioko katika ardhi wawe mali yake, amwambie Allah, chukua hawa adhibu. Thumma yunjihi, kesha kwa kuwatoa hawa wengine yeye asalimike. Hapa wanakimbiana, lakini kila anayekimbia anatamani apate alternative ya tatizo lake. Tatizo lililonikabili nitalitatuaje? Nitasalimika vipi? Sasa aya hii ya Suratul Maarij, Allah anasema kama huku kasema watakimbiana, kule kasema yubasarunahum, yubasarunahum, wataonanishwa. Sasa vipi huku wanakimbiana na vipi wataonanishwa? Kwa sababu kuna adhabu zinampata mtu kwenye maisha ya barzakhi kwa makosa yake huko kaburini, lakini kuna adhabu utazipata za maisha yako ya barzakhi, na kuna adhabu zitampata mtu baada ya kufufuliwa kwenye uwanja wa mahshar. Mwingine pale pale tumesimama kwenye uwanja wana nafuu, na wengine pale pale tumesimama kwenye uwanja wanateseka. Katika jumla ya adhabu ndogo ndogo za mahshari kwenye uwanja wa Kiyama, kabla hisabu haijaanza, ni kufanyiwa yale mambo yanayokuzidishia tension, yale usiyoyatarajia ndiyo utakayofanyiwa. Sasa kama utakuwa una zoezi umejipanga la kuwakimbia ndugu zako usionane nao, na pale pana mkusanyiko wa watu wote tangu mwanzo wa dunia mpaka mwisho, mkusanyiko wa watu ni mkubwa. Kama inatokezea katika kuhangaika hangaika, ukaja ukakutana na ndugu ukasema la brother yule, ukaanza kujichimbia ugeuke, pengine uko unakogeukia unakutana na father huyo hapo. Kama utafanikiwa na yeye kumkwepa unakokwenda, unakutana na mwingine muhimu vile vile, wale ambao unaogopa wasije wakakufungulia kesi ya madai. Kitakachokufanya umkimbie mwanao, we mwenyewe unajua kwenye uzoefu wako wa maisha. Nilipewa amana hii na Allah, watoto hawa wamekuja duniani kwa kupitia mimi, nilikuwa nina dhamana ya kuwatunza, kuwaadilisha, wamjue Mola wao. Mimi niliwalisha vizuri, niliwavalisha vizuri, nikawasomesha elimu ya dunia, wakawa wakubwa, wakawa wafanya biashara. Habari za huku nilikuwa ninawajibika niwaadilishe, wamjue Mungu wao, sikufanya. Kukosea kwake huyu mwanangu na mie nilichangia kwa kutokuwajibika kumlea vizuri. Hali ya leo akiniona huyu atanidai, baba, ulinilisha, ulinivisha, lakini habari hizi hukuniambia hata siku moja, hukuniamrisha jema, hukunikataza baya. Hichi ndo kitamfanya baba amkimbie mwanao. Na mtoto naye kwa upande wake atakumbuka, keshasikia mawaidha mengi duniani. Sasa ugumu wa siku ile atasema, hapa nikionana na mzee, mimi nilimfanyia khiana kwenye mambo haki zake za msingi. Akiniona baba atanifungulia kesi ya madai, atanizidishia matatizo haya nilio nayo, sijui nitanasuka vipi. Alafu mkimwona na yule Akiniona hapa atakuja kuanza kufungua kesi ya madai ili yeye apate wepesi. Si ndo kama hivyo, anatamani hata mtoto atoe, na mazingira ni magumu. Kwa hiyo hichi ndicho kitakachofanya watu wakimbiane. Utamkimbia mama, utamkimbia baba, utamkimbia ndugu, utamkimbia mke, utamkimbia mume, kwamba yale ya kule hapa duniani mlipoambiwa mjitayarishe, muliyapuuza, hamkuyatayarisha. Ukishaona mambo kule kwa uhalisia wake, utakumbuka wapi ulipoharibu. Sasa ukikumbuka ndicho kitakachokutia wewe presha, ukaanza sasa kubabaika. Lakini kwa watu wa kheri waliofuata utaratibu, yote hayo hayawafiki. Yule mujrimu ndo aliambiwa huko atakuwa na kazi ngumu. Mujrim ni mtu aliyefanya jarima, na jarima ni kosa la makusudi. Unajua hili kosa ukafanya kwa raha zako mwenyewe, ukaenjoy maisha, ukawa unajali sana pesa, maisha mazuri, nyumba, kujenga, kufanyaje, masala ya ibada ukadharau. Leo una furaha, furaha yake ni mpaka siku mauti yakikufika tu. Yakikufika mauti unaona reality, na wakati huo utakapoona reality huna nafasi tena ya kusema nimetubu au nitakithirisha ibada. Huo ndo wasifu wa matokeo ya mtu ambaye hakufanya vizuri kwenye maisha yake ya mtihani. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, pana jambo linaloshughulisha kwa kila mmoja miongoni mwao siku hiyo, hataki kuongezewa na jambo linalomuhusu mwingine. Likulli insani minhum, pana kwa ajili ya kila binadamu miongoni mwa watu. Fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye siku hiyo ambayo ni ngumu, patakuwa pana sha'nun yushghiluhu, pana jambo linamshughulisha mtu, na mwenyewe keshaliona ni kubwa, si saizi yake, hana uhakika wa kusalimika, kwa hiyo hataki aongezewe na kesi nyingine. Sha'nun yushghiluhu an sha'ni ghairihi, mtu ana jambo linamshughulisha, hataki kushughulishwa na jambo la mwingine. We umeamka nyumbani, ushaulizwa asubuhi ulipotoka, sasa mchana shauri gani? Una shilingi mfukoni, unawaambia nisubirini nirudi. Lakini umetoka nyumbani, anakupigia mwingine simu, eh bwana, mambo yangu leo hayajakaa vizuri. Angalia unavyokasirika, yangu mie hayajakaa vizuri, alafu na huyu ananidai. Au haya pia hayamo kwenye uhalisia. Wewe siku hiyo mambo yamekupiga chenga, lakini na mwingine yamempiga chenga, anasema hebu nitake msaada kwa fulani. Sasa mimi nyumbani sijaacha kitu, huyu na yeye ananiambia hana kitu, kwa hiyo sote hatuna kitu, tufanyeje? Kwa hiyo na akhera mambo ndio yatakuwa yako kama hivi. Fa innahu, hakika ya binadamu siku hiyo, la yufakiru fi siwa nafsihi, hana nafasi ya kufikiria jambo la mtu mwingine zaidi ya kufikiria nafsi yake mwenyewe tu. Vipi nitanasuka na mashaka haya? Vipi nitasalimika? Na kama hukutafuta salama hapa duniani, ukishafumba jicho mauti yamekukuta, huna chansi nyingine tena ya kurekebisha. Ni hapa duniani. Umejisikia umefanya makosa mengi, tubu kwa Mola wako, umuahidi sirudii tena, na ujirekebishe ili umalizie vizuri. Unayoyajua ni ya kheri, yani faida, hiyo faida ndio inayotakiwa, hiyo thawabu ndiyo inayotakiwa. Watu wanadunduliza khairati ili zikija kupigwa thamani siku ya malipo awe anajua kashika nini. We unadharau kila jema hufanyi, unaendekeza starehe tu na kujikimu kwenye yale ambayo yamo kwenye matamanio yako. Sasa kila mtu siku hiyo atakuwa kwenye wakati mgumu, kashughulika vipi nitasalimika mimi nafsi yangu. Hataki kutumwa au kushughulishwa na jambo la maslahi ya mtu mwingine, hata kama ni baba yake mzazi au mama yake mzazi au mwanawe mwenyewe au mkewe au mumewe. Kila mtu atakuwa anapapatua kivyake.
Sasa hapo kwenye yale majukumu umeambiwa rijalu qawwamuna ala nisa. Sasa wewe mwanamume, mume, hukuchukua nafasi yako ya kawama, ukazembea kwenye mengi kuhusu kumsimamia au kumwongoza mkeo, utamuogopa siku hiyo kuonana naye. Na mke naye kaambiwa masulatun an baiti zawjiha, atakwenda kuhojiwa kuhusu management ya nyumba ya mume wake. Atayajua mengi maudhi aliyoyafanya kwa mume wake, hatotaka aonane naye, atasema huyo ataclaim leo, atanifungulia madai. Kila mmoja atakuwa yuko busy kutafuta namna gani atasalimika, na haipo hiyo namna ya kusalimika maadamu huku kwa kujisalimisha hukufanya vizuri. Kama umeenda na makosa yako, we usikilize kesi tu, yakikutia hatiani huna salama. Hata innal anbiya, hata wale mitume pia wateule wa Allah salawatullahi alaihim, amani ya Allah iwe juu yao. La yaqulu, kila mtume atakuwa anasema, la yaqulu alwahidu minhum, kila mmoja katika mitume atakuwa anasema yaumaidhin, siku hiyo, nafsi nafsi nafsi. Na yeye ni kiongozi katumwa kwa umma wake, na yeye pia siku hiyo kwa uzito wake atakuwa anaangalia usalama wa nafsi yake tu, kwa sababu nasabu tumeambiwa zimekatishwa. Hakuna uhusiano wa rais na raia wake kule, au mfalme na taifa lake, au jenerali wa jeshi na askari wake, au baba na watoto wake, au mume na mke wake, au wake zake. Hamna hiyo mazingatio hayo, hakuna. Tunapokwenda kule, kila mtu ana kesi yake individual yake mwenyewe. Walamma bayyana taala, na baada ya kubainisha Allah kwamba likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi, ametubainishia hapo Allah halul qiyamati wa ahwaluha, hali ya siku ya kiyama na vitisho vyake. Hiyo siku ni ngumu, inatisha. Baada ya kutupa wasifu wa siku ya kiyama, Allah bayana baadaha, amebainisha baada yake hala nasi wa inqisamihim fi dhalika alyawmi, hali ya watu itakuwaje na watagawanyikaje siku hiyo. Ila suadain wa ashqiyain, watagawanyika watu makundi mawili, waliofanikiwa na waliokuwa hawakufanikiwa, wema na waovu. Wamepewa kipindi kidogo cha mtihani kwenye umri wa maisha ya dunia. Aliyejitahidi akafanya sawa atakuwa mina suadai, ni katika watu wema, mambo yake mpaka huko yatakuwa ni nafuu tu. Lakini aliyekuwa hakutumia vizuri umri wake wa duniani, kaenda nje ya utaratibu, tagha, aliyetoka kwenye utaratibu, fahuwa min alashqiyai, atakuwa ni katika watu waovu. Kwa hiyo hapa ndo tupo kwenye uwanja wenyewe wa mtihani. Kuna wanaoondoka wamefaulu na kuna wengine wanaondoka wamefeli hapa hapa duniani. Ukiondoka na failure hiyo unaenda nayo mpaka siku hiyo. Hapa duniani si mahala pa kupafanyia dharau, unatakiwa uwe busy kufanya ambayo yatakufaa baada ya kuondoka hapa. Faqala, akasema Allah mtukufu, fi wasfi suadai, katika kuwasifia watu wema. Watagawika watu siku hiyo makundi mawili, suada wa ashqiya, wema na waovu. Faqala fi wasfi suadai, kwa hiyo Allah amesema maneno ya kuwasifia au kutupa wasifu wa watu wema. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Amesema wujuhu yaumaidhin musfira, wujuhun yaumaidhin, ai maana yake wujuhun fi dhalika alyawmi, kuna nyuso za watu wengine kwenye siku hiyo musfira. Musfira maanahu mudhi'atun mushriqatun, zitakuwa zina nuru, zinamemetuka, zinang'ara. Min albahjati wasururi, kwa sababu ya ule uchangamfu wa furaha.
Aliyoyafanya duniani kaona ishara ya kwamba yamemtoa, kafanya vizuri, yamekubaliwa, yeye yuko katika watu ambao wamefaulu, basi atakuwa na furaha itakayomfanya kuonekana uso wake ni mtu mwenye maisha. Uso ndo mapokezi, unaakisi hali ya mtu alivyo moyoni. Ukimwona uda, mbona umefurahi hivyo leo mwenzangu? Kafurahi. Furaha inaonesha usoni. Mbona kama una maumivu fulani, uso unaonyesha huyu anaugua, ana maumivu. Mbona umekasirika hivyo? Uso unaonyesha jamaa leo kakasirika. Mbona una hasira? Sasa wasifu wa watu siku hiyo utakuwa una determine huyu ni mtu wa aina gani. Sasa kuna nyuso za watu wema zitakuwa zinaonyesha ishara ya mafanikio. Jamaa ana maisha, yuko vizuri, ana furaha inayofanya uso wake uonekane umechangamka, unang'ara kwa sababu ya furaha. Kafanikiwa, kaishi kama walivyoishi wengine, lakini alijituma kufanya yatakiwayo na mpaka kaondoka duniani, akapasishwa, kaondoka, kafanya vizuri. Alama yake itaonekana usoni baada ya kufufuliwa. Wujuhu yaumaidhin musfira, yani maana yake wujuhun fi dhalika alyawmi, kuna nyuso nyingine kwenye siku hiyo, mudhiatun, zitakuwa zinang'ara, mushriqatun, zinamemetuka, zinatoa nuru, min albahjati wasururi, kwa sababu ya kule kuchangamka, kuridhishwa na matokeo, ambao kuridhishwa huku kunamfanya awe na furaha. Uso unakuonyesha huyu mtu yuko sawa, kasalimika. Dhahikatun mustabshira, nyuso za watu hawa zitakuwa, yani wenyewe wenye nyuso wanacheka. Siku ngumu, lakini wao wanacheka na wanabashasha, wana furaha. Kama mitihani yetu ya shule tu, nasoma shule, somo kwa mfano la sayansi, biolojia, mwalimu wetu ndo yule yule mmoja. Darasani tulikuwa tunahudhuria sote na tunaambiwa tangu mwanzo wa mwaka kutakuwa kuna midterm examination, msipuuze kufanya homeworks, msipuuze kufanya revision, msipuuze kusoma soma vitabu. Na wakati mwingine mwalimu hukufanyieni favor akakupeni mitihani iliyopita, wenzenu walifanya mitihani, maswali yalikuwa hivi, munaandaliwa. Pamoja na juhudi zote hizo, siku ya mtihani ukija, mwingine kapata 95, mwingine 75, mwingine 65, mwingine 20, mwingine 0. Na mwalimu kwa hasira yake 0 lile analifanya lina macho, masikio, pua. Sasa wote tulikuwepo darasani, na wengine si watoro hivyo, wanakuja kila siku, lakini siku ya mtihani anapata 0. Na akhera itakuwa hivyo hivyo. Duniani tumeletwa sote, yanayotakiwa kufanywa hapa tunaambiwa sote, lakini kwenye utendaji tunatofautiana, maksi tutapitana. Kwa hiyo kuna watakaofaulu na kuna watakaofeli. Kufaulu na kufeli ni natija, matokeo ya juhudi ya mtu mwenyewe. Hivi ndo alivyojichagulia. Kile cha kujitayarisha yeye wala hakukijali, kafanya ya kwake mengine. Kile cha kutahadhari hiki kibaya pia hakujali, yeye kafanya, kwa sababu watu wengi wanafanya na yeye akawa ni miongoni mwa wengi. Sasa kuna nyuso za watu siku ya Kiyama zitakuwa zinaonyesha ni nyuso za mafanikio. Dhahikatun mustabshira, wenye nyuso hizo watakuwa wanacheka na wanabashasha, wana furaha. Farhatun ni nyuso za watu wenye furaha. Masrura, sururu na farha ndo hiyo hiyo, ni furaha tu kwa Kiswahili. Wataonekana ni watu wenye furaha japo wako kwenye siku ngumu. Na darasani ndo hivyo hivyo, Mtu aliyefanya vizuri kapata 100, kapata 95, ile karatasi yake ya maswali ya mtihani anaiacha juu ya meza, anatiritiri darasani, anapiga miunzi. Watu wanakuja kuangalia, sasa huyu jamaa kichwa hatumwezi, 100. Lakini darasa hilo hilo mwingine mwambie, hebu nione karatasi yako, inakuhusu nini? Kumbe kapata 0. Anakasirika. Kumuomba tu nione mwenzangu umefanyaje, mgumu hatoi. Lakini aliyepatia ana furaha, anafarijika hasa kuona umeichukua ukaangalia, alafu katikisa kichwa, jamaa huyu si mwezi. Na akhera ndo hivyo hivyo. Kuna watu watakuwa na nyuso zenye furaha, wanacheka, bima raatu, kwa yale walioyaona, min karamatillahi wa ridwanihi, wameona karama ya Allah. Allah amewakirimu, kawatukuza, kawapa thamani. Halafu wa ridwanihi, Allah kawawia radhi, anawaambia mlichokifanya kwenye maisha yenu ya mtihani nimeridhika nacho, mmefanya vizuri waja wangu. Kwa hiyo kitendo cha kuona nimewiwa radhi, nimefanya vizuri, mustabshiratun bidhalika naimi daim, watakaopata matokeo hayo watakuwa ni wenye furaha kwa sababu ya kuonyeshwa neema za kudumu. Wewe umeukata unaenda mahala pema, lazima mtu afurahi, japo siku yenyewe ngumu haijesha, lakini ugumu si kwa wote, wengine wako vizuri, wamejiandaa. Ngumu kweli siku, lakini wengine watakapolalamika njaa kwenye mauqiful qiyama, wengine wala hawasikii njaa, na hatujawa provided kwa chakula wala kinywaji, lakini husikii njaa. Mwingine analalamika njaa, wewe wengine wanalalamika joto kali mpaka wameroa jasho linakaribia kuwafunika, lakini mwingine hasikii joto japo yuko chini ya jua umbali wa maili 1, siku hiyo hiyo moja, mahala pamoja. Tutatofautiana. Hiyo tofauti ndo tunaitayarisha hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo Allah anatuambia mapema, mpo hapa ni kwenye chumba cha mtihani. Siku ya kuja kupewa matokeo, wengine watakuwa wana furaha kwa sababu wataona maisha yetu ya mtihani tumeyatendea haki na matokeo yetu leo ni mazuri, tunaenda mahala pema. Watakuwa ni wenye furaha, wanacheka. Wa wujuhun, na kuna nyuso nyingine za watu wengine, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, alaiha ghabara, juu yake nyuso hizo kutakuwa kuna vumbi. Yani mtu anaonekana kama sura yake haionekani vizuri hivi, kafunikwa na vumbi. Kaannama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima ulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Mfano wake ni kwamba kama kwamba zile nyuso zao zimefunikwa na kipande cha usiku wa kiza. Jua linawaka lakini humtofautishi sura yake, kama yuko kizani fulani hivi, na jua linawaka kweupe, lakini uso wake hauonekani vizuri, kama umefunikwa na vumbi na kama umewekwa kizani. Na pengine duniani alikuwa mweupe kabisa, Mchina, Mwarabu, Mzungu, nani, lakini kule ana uso mweusi. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Haya yote yatatokea siku ambayo kuna nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na kuna nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Sio weusi huu wetu wa Kiafrika. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, hiyo ni siku ambayo zitakuwa nyeupe baadhi ya nyuso na zitakuwa nyeusi nyinginezo. Fa amma alladhina biyaddat wujuhum fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama wale ambao siku hiyo nyuso zao zitakuwa ni nyeusi, hiyo ni alama yao ya utambulisho. Malaika watawatambua watu kwa alama zao. Fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala janun, kwenye Suratu Rahman. Siku hiyo ya Kiyama hatoulizwa jini yoyote wala binadamu yoyote kuhusu makosa yake. Haitofanyika hiyo kazi, we kwani ulifanya nini duniani, ilikuwaje? Hapana.
Kwa sababu recordings zote zimekamilika, vielelezo, ushahidi umeshathibiti kwenye kumbukumbu zako. Kwa hiyo hakuna atakayekuuliza wewe ulikuja na kosa gani, kama unavyoulizwa mahakamani au jela. Jela ukiingia mtu mpya, waliokutangulia wanakuzunguka wenyewe, huwa tunasema mchukue maelezo huyu maana tutambuane, haya mwenzetu umefikwa na nini, umekuja hapa kwa sababu gani? Anakuelezea, mimi niliiba na sikusingiziwa, niliiba kweli, ilikuwa hivi hivi hivi. Kule watu wanafunguka tu. Sasa hapa tunamhoji kwa sababu hatujui, tunataka kujua, lakini akhera huulizwi kuhusu makosa yako. Yurafu lmujrimuna bisimahum, siku ya Kiyama waliofanya makosa hapa duniani kule wana alama zao za kuwatambulisha. Yurafu lmujrimuna, watatambulika waliofanya makosa bisimahum, kwa alama zao watakazofufuka nazo. Kila kosa lina alama yake, na malaika ni werevu wa kujua. Wakikuona tu wanajua huyu ni mkosefu wa kosa fulani, huyu mahala pake ni selo fulani. Fayukhadhu binnawasi wal aqdami, maadamu wanajulikana wa wapi, malaika wanamchukua kwa kutumia nywele zake za utosi na nyayo zake mbili, wanampeleka kunakohusika. Sasa hiyo aya Allah anasema fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao siku hiyo zitakuwa ni nyeusi, malaika wanaofanya kazi siku hiyo watawatambua makosa yao, watawaambia akafartum ba'da imanikum, nyinyi ndo wale mlioletewa dini halafu mkaenda kinyume na dini, eh? Mulikufuru baada ya imani yenu, yani mlikuwa waumini halafu imani yenu hamkuitendea haki, ndo nyinyi ndo alama hii. Uso mweusi, hata kama ulikuwa Mwarabu, hata kama ulikuwa Mkorea au Mchina au mzungu wa Finland, uso unakuwa mweusi. Na mwingine ana uso mweupe hata kama alikuwa ni Mwafrika, mweusi hapa duniani, lakini anakuwa mweupe, weupe ule wa furaha, mmemetuko wa furaha, nadrata naimi, mng'aro wa neema. Mmefahamiana vizuri? Akafartum baada imanikum, nyinyi ndo mliokufuru duniani baada ya imani yenu. Ulizaliwa Muislamu, ukalelewa Kiislamu, ukasomeshwa Uislamu, ukaambiwa ya dhambi, ukaambiwa ya thawabu. Yale ya thawabu ukayaviza, ukayapotezea, hukufanya. Yale ya dhambi ndio ulioishi nayo mpaka mauti yamekukuta. Kwa hiyo ulikuwa mna imani, ulihubiriwa imani ukaikubali, halafu kwenye utendaji ukakana kufanya mambo yako kwa mujibu wa imani. Kama ulifanya hivyo, fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, leo onjeni adhabu, nyinyi mtaadhibiwa kwa sababu ya kule kukufuru kwenu. Mmeelezwa kila kitu, alafu mkafanya tofauti, hili mmejitakia makusudi. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na ama wale ambao zitakuwa ni nyeupe nyuso zao, ule weupe wa furaha na mafanikio, fa fi rahmatillahi, hawa ndio watakaoishi kwenye rehma za Allah, ndio watakaoenda peponi, hum fiha khalidun, nao watakaa huko peponi milele. Yote hayo ya huko yanasimuliwa, hayajafika wakati wake, lakini tunayatayarisha hapa tulipo sasa hivi. Swali husali, na ukiswali husali vizuri. Hii sala ni amali yako mwenyewe, kwa nini unaivuruga, unaifanya mbovu mbovu? Ukifanya amali zako zifanye vizuri, accurately, with good performance and efficiency. Jitahidi amali zako uzifanye ziwe za kiwango, siku hiyo ndo utafurahi. Ukisukuma tu sukuma twende, humkomoi yoyote, unajiharibia mwenyewe. Ndio utakuja kuambiwa wewe ulihubiriwa imani halafu ukakufuru baada ya imani yako. Mbona ulikuwa mumin halafu imani yako hukuitendea haki? Akafartum baada imanikum, nyinyi ndo mlokufuru kule duniani baada ya imani yenu. Imani mliiweka upande mkafanya mtakavyo.
Sasa kama mlifanya kosa hilo, fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa sababu ya kufanya tofauti. Mmekufuru, na kukufuru ni kukataa. Ulielekezwa utaratibu, hukuridhika nao, uliukataa. Kwa hiyo basi haya ulijitayarishia mwenyewe, fadhuqul adhaba, onjeni adhabu. Wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara wa wujuhun yaumaidhin alaiha ghabara, ay wa wujuhun fi dhalika alyawm, na kuna nyuso nyingine kwenye siku hiyo, alaiha ghubarun wa dukhanun, juu yake zitaonekana nyuso hizo kama zina vumbi au moshi. Vumbi na moshi. Huwezi kumjua mtu vizuri sura yake kwa sababu yuko kwenye vumbi na moshi. Tarhaquha qataratun, zitagubikwa na kiza, yani taghshaha wa ta'luha dhulmatun wa sawadun, nyuso hizo zitakuwa zimevaliwa juu yake na kiza na weusi, kiza na weusi. Ulaika, hawa watakaokuwa na nyuso zilizokizani nyeusi, humul kafaratul fajara, hawa ndio waliokataa mpango wa Allah, walikataa kuishi kidini na wakafanya fujur, waovu, walifanya maovu. Usizini, anazini mpaka anaondoka duniani mzinifu, na wenzio wanampa jina haulali nje. Mwenyewe anaona fahari maisha hayo. Kama ni mwanamke anasema ujana jike wake mwenyewe, anautumia anavyotaka, na mwanamume anaona ni ujana dume wake mwenyewe, yeye dume, anatumia anavyotaka. Hata hisia kidogo ya kusema ili jambo libaya limekatazwa, na hata sharia ya hukumu, ukikamatwa kama panahukumiwa Kiislamu, sharia yake ngumu kuonyesha ili jambo halitakiwi, lakini wapi, nafsi hazikubali. Unachoambiwa we mwenyewe ndo unakiona kibaya, unakiacha, na unachokatazwa unakipenda, unafanya. Kwa hiyo hiyo ndo matokeo yake. Ulaika humul kafaratu, watu watakaokuwa na alama ya weusi na vumbi, hawa ni timu ya watu waliokufuru. Alfajaratu, na ni timu ya watu waliofanya fujuru, wamefanya makosa kwa makusudi, na bahati mbaya hawakutubu, hawakuomba msamaha, hawakujirekebisha mpaka wakafa na tabia zao mbaya. Ulaika almausufuna bisawadi alwujuhi, hawa waliopewa wasifu wa kuwa watakuwa na nyuso nyeusi. Humul jamiuna baina alkufri walfujuri, hawa katika maisha yao ya duniani walijikusanyia pamoja baina ya kufru na kutenda makosa. Kufru ni kukataa maagizo, halafu yale maisha yenyewe kwenye amali, kila anayofanya ni makosa, makosa, makosa. Kakufuru akajisikia yuko huru kufanya atakacho. Kwa hiyo yote aliyoyafanya ni makosa, hayakupendeza. Matokeo yake ndio yatakuwa magumu kama hayo. Qala Sawi, amesema mwana wa chuoni huyu Sawi, jamaa Allahu Taala, Allah amejumuisha pamoja, ila sawadi wujuhihim alghabaratu, pamoja na kwamba akawafufua nyuso zao ni nyeusi, akawaongezea na vumbi. Uso mweusi wakaongezewa na vumbi. Kama jamau lkufra ila alfujuri, kama wenyewe walivyofanya duniani, wamechanganya mambo mawili, walikufuru alafu wakatenda makosa. Wako makafiri hawaamini Mungu, lakini wana insafu, wakiwa kwenye dhamana zao ni waadilifu, wakikuta wenye shida wanakuwa ni watu wa karibu kutoa misaada. Akhlaqi wako vizuri sana, lakini imani hawana. Kwenye akhlaqi humkuti mtu fasiki, humkuti mtu fasidi, humkuti mtu dhalim, kafiri, lakini unamuona ni mtu mwenye murwa kidogo, haijambo. Lakini mwingine kafiri kesha na pia kwenye akhlaqi ni mbovu, kila ovu analo yeye. Sasa kama walivyoyakoroga, Allah na yeye anawachanganyia hizo sifa, ziongezee zile alama zao. Si tumeambiwa yuraful mujrimuna bisimahum, wenye mijikosa yao watafufuliwa na alama alama za kuwatambulisha.
Wale wafanyakazi wa siku hiyo wakimuona tu mtu wanajua huyu ni mtu wa aina fulani, ana makosa fulani na mahala pake motoni mahala fulani. Kama askari magereza anavyoweza kusoti watu wake, huyu wa selo namba fulani, huyu wa kondem, huyu wa wapi, huyu wa wapi, wanajulikana. Kwa hiyo na siku hiyo inakuwa kazi ni rahisi. Mwenyewe mtu akiwa duniani anajitengenezea location ya maisha yake ya kudumu ya akhira. Ila huna tamma biauni llahi tafsiru surati Abasa. Mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratu Abasa. Kama dasturi, narudia tena mara moja hapo tuliposoma ili kuweza kuhifadhi na kudhibiti maana ya maneno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fa idha jaat as-sakha, kitakapokuja kiyama. Sakha ni moja katika majina ya kiyama. As-sakha, at-tamma, al-haqa, al-qari'a, al-qiyama, yote ni majina ya kiyama. Kitakapokuja kiyama, ulimwengu mwingine huo sasa wenye maisha ya kudumu. Yauma yafiru almar'u min akhihi, hiyo ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia kila ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia na mama yake mzazi na baba yake mzazi, hataki aonane nao. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mkewe na atawakimbia wanawe, hataki aonane nao. Likulli mri'in minhum, kwa sababu kwa kila mmoja miongoni mwa hawa watu, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun yughnihi, atakuwa na jambo linalomtosha mwenyewe, hataki kuongezewa kesi, hataki kuja kufunguliwa mashtaka ya madai na mdai fulani. Mola wangu mimi asingenifika haya sama na baba yangu, hata siku moja mimi hajanipa taarifa za mambo ya huku, na mimi nimekwenda duniani sielewi chochote, sina uwezo wowote, sijui chochote, yeye ndo aliyenilea. Sasa kama ni makosa nilifanya, yeye ndo aliyeniandaa niwe hivi. Analiogopa hilo baba. Kwanza nasari tu anapelekwa kwa St. Thomas kwa sababu anajua Kiingereza mapema. St. Thomas ndo anapewa amlee mtoto wa Uthmani bin Omari. Anakuzwa hivyo mtoto mpaka anafika vyuo vikuu. Habari ya akhera hana, hajui kitu. Sasa asije akamuogopa mwanawe siku hiyo. Kaoa mke kamkuta kwao, kalelewa vyema na dini, akifika kwake anaambia mambo ya kujizonga zonga sitaki mimi. We mshamba nini? Mimi nikitoka na mke wangu nataka watu waipate kwamba nina mke pisi kali. Toa hayo majilbabu. Anamvalisha nguo za uchi. Unaona bwana? Kwa nini asimuogope mkewe siku hiyo? Anasema kupotoka kwa mke kulisababishwa na yeye mume mwenyewe ndo kaandaa mazingira. Kwa hiyo hii hali itakuwa kwa sababu kila mmoja siku hiyo atafahamu alichokosea. Huyu akiniona hapa hatovumilia, huyu atanilalamikia tu huyu. Kwa hiyo anamkimbia. Yafiru almaru, atamkimbia mtu, min akhihi, ndugu yake, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi, na mkewe atamkimbia, wa banihi, sio wabnihi mmoja, wa banihi, hata kama unao 20 wote hutaki uonane nao. Kama mwenyewe unaona ndio itakuwa salama, lakini hakuna salama, make kumbukumbu zipo. Kama wewe ndo uliandaa kupotea kwa mwanao, kumbukumbu zipo, lazima kosa hilo litakutia hatiani. Kama wewe ndo uliandaa kupotea kwa nduguyo, basi itakuwa hilo ni kosa, lazima litakutia hatiani. Hata ukimkimbia yeye, kumbukumbu zipo, utaingia tu hatiani kwa kila ulilolifanya au kila ulipochangia, utahusishwa mwenyewe mchangiaji. Wa wujuhu yaumaidhin musfira, na kuna nyuso za watu wengine siku hiyo zitakuwa zinang'ara. Dhahikatun mustabshira, Zitakuwa nyuso hizo zinacheka zenye furaha na bashasha. Wa wujuhun, na kuna nyuso nyingine, yaumaidhin alaiha ghabaratun, siku hiyo juu yake nyuso hizo zitakuwa zimewekewa vumbi, zimetiwa vumbi. Tarhaquha qatara, zitabandikwa kiza, vumbi na kiza. Qataratun ni kiza. Ulaika humul kafaratul fajara, hawa waliotiwa vumbi na kiza usoni, hawa ndio walioishi wakiwa ni makafiri, wamekataa maagizo ya Allah na waliishi katika kutenda makosa. Alkafaratu ni timu ya watu makafiri, walkafaratu alfajara ni timu ya watu wenye kutenda fujur, wakoseaji wa maksudi. Tumetimiza kwa msaada wa Allah kwenye hiyo aya 42 tafsiri ya suratu Abasa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.